Ikiwa watu wangu, Mungu ana watu wake na shetani ana wao ambao waliwateka, sio wa kwake, walioitwa kwa jina langu. Ninathubutu kusema hao ni Wakristo. Kwamba unasali kanisa gani, kwamba unaabudu kwa mtumishi gani, walio wa Kristo. Ukienda Israeli unaambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Waisraeli watakutizama hapo watacheka, kwamba we still waiting for Messiah. Tunasubiri, bado tunamsubiri Masihi, hajafika bado. Kuto kujihesabia kwamba una haki, kwamba wewe ni bora sana. Haijalishi Mungu anakutumia kiwango gani, baba yako ni mtumishi wa Mungu kiasi gani, mama yako ni mtumishi wa kiasi gani wa Mungu, mume wako au mke wako, kijana wako, chochote, unasali wapi? Yaani unatakiwa kujinyenyekesha. So when you humble, unaposhuka na kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu anakusikia maombi yako. Kuna kujinyenyekesha, kuna kuomba, kuna kutafuta uso, kuna kuziacha njia mbaya, alafu ndio Mungu atasikia maombi yako. Kwa nini mtu unaomba? Kuna mtu anafunga siku 40, kuna mtu anafunga siku 3, kuna mtu anafunga siku 7, kuna mtu anafunga siku 21, kuna mwingine aliniacha wewe alifunga mwaka mzima, alafu bado tukikutana madhabahuni mimi na yeye chali namwacha. Sasa Alisa, wewe unafanyaje? Unafikiri kufunga sana ndio kumtisha shetani au kumwambia Mungu ndio anakuelewa? Yaani kwanza umjue Mungu wako anataka nini kutoka kwako. Basi sio mlazimishe wewe. Sio wewe umshinikize kwa kufunga na kuomba. Watu wanafunga mpaka wewe, bwana nimepata vidonda vya tumbo, bwana nimezunguka. Mwingine aliomba akafunga akafa. Alipitiliza, hakuomba katika mtaratibu wa Mungu. Mungu atafanya.